Naam, natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa hii ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Baadhi ya yale ambayo utapokea hivi leo ni pamoja na nchi 8 zenye idadi kubwa ya Waislamu duniani ikiwemo Indonesia, Pakistan, Uturuki, Saudi Arabia na Qatar zimekosoa hatua ya Israeli kupitisha sheria ya kifo kwa Palestina kwenye ukingo wa Magharibi, zikisema ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Kulingana na sheria hiyo iliyopitishwa na bunge Jumatatu ya wiki hii, Wapalestina kwenye ukingo wa Magharibi watakaohukumiwa katika mahakama za kijeshi za Israel kwa kuhusika na ugaidi watanyongwa. Sheria hiyo pia imekosolewa na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya, Marekani nayo ikisema Israel ina haki ya kuamua sheria inazotaka kuzitumia. Urusi inasema iko tayari kusaidia kumaliza mzozo wa Iran na kwamba Rais Vladimir Putin anaendelea kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati. Kulingana na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, Moscow ipo tayari kusaidia iwapo inatakiwa kutoa mchango wake. Uchina imetoa wito kwa kusitishwa kwa mapigano mara moja Mashariki ya Kati, wito wa Beijing ukija saa chache tu kupita tangu rais wa Marekani Donald Trump kutishia kwamba nchi yake itatekeleza mashambulio mazito zaidi nchini Iran katika wiki zijazo. Wiki kadhaa baada ya rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukabidhiwa ripoti mbili za tume ya uchaguzi na uchunguzi kuhusu zoezi la uhamishwaji wa Masai kutoka kwenye bonde la Ngorongoro mkoani Arusha kaskazini mwa taifa hilo, watetezi wa haki za binadamu wanapinga zoezi hilo kuendelea. Kwa mjibu wa serikali, lengo la kuhamisha jamii hizo ni kujaribu kulinda moja ya eneo la urithi wa dunia. Rais Donald Trump wa Marekani katika hotuba yake kwa Wamarekani amesema malengo ya Marekani na Israeli kuishambulia Iran yanakaribia sana kutimia na kumalizika. Trump ambaye amesema vita hivyo huenda vikamalizika ndani ya wiki 2 au 3 zijazo, ameongeza kuwa katika siku zinazosalia Iran itashambuliwa zaidi. Hotuba hii ya Trump imewadia baada ya kudai kuwa Iran ilikuwa imeomba usitishwaji wa vita, madai ambayo Tehran imekanusha.
To complete all of America's military objectives shortly. Very We are going to hit them really hard over the next 2 to 3 weeks.
Tupo katika njia sahihi ya kutamatisha malengo ya kijeshi ya Marekani muda si mrefu.
We are going to bring them back to the Stone Ages where they belong.
Tutawashambulia kwa nguvu sana katika kipindi cha wiki 2 au 3 zijazo.
In the meantime, discussions are ongoing.
Tutahakikisha kwamba tunawarudisha katika eneo wanalostahili.
Change was not our goal. We never said regime change.
Sisi hatukulenga kufanya mageuzi ya uongozi, lakini hilo limetimia kwa sababu viongozi wake wakuu wameuawa na sasa kuna viongozi wapya ambao hawana msimamo mkali sana.
Regime change has occurred because of all of their original dead. The new group is less radical and much more reasonable. Yet if during this period of time no deal is made, we have our eyes on key targets.
Iwapo hakutakuwa na mkataba, basi tutalenga na kushambulia vituo vya nishati kwa nguvu na kwa mfululizo.
If there is no deal, we are going to hit each and every one of their electric generating plants very hard and probably simultaneously.
Ni sauti yake Rais wa Marekani Donald Trump. Sasa hivi na kuelekeza katika jiji la Bonn, Ujerumani, upokee habari zaidi za dunia. Na
Hadi 3 zijazo. Trump alisema kwamba Marekani inalenga kulisambaratisha jeshi la Iran, kukomesha uungaji mkono wa taifa hilo linalotawaliwa kidini kwa makundi yenye silaha katika kanda hiyo na kuizuia kuunda silaha za nyuklia, jambo ambalo wakaguzi wa nyuklia wa Umoja wa Mataifa na wachambuzi wengi wanasema halikuwa karibu kutokea. Hotuba yake kwa kiasi kikubwa iliakisi machapisho yake ya kila siku anayoyaandika katika mitandao yake ya kijamii na mahojiano ya kila mara na vyombo vya habari. Tel Aviv.
Irani na kundi la wanamgambo la Hezbollah kutoka Lebanoni wamefyatua tena maroketi kuelekea Israeli leo ambako kunafanyika maadhimisho ya sikukuu ya Pasaka ya Kiyahudi. Ving'ora vya tahadhari vimesikika mara kadhaa kaskazini mwa Israel na katika mji wa Tel Aviv. Huduma ya dharura imesema wanaume wawili walijeruhiwa kidogo katika mashambulizi ya kombora la Hezbollah. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba kombora kutoka Iran limelenga pia sehemu za kaskazini, lilikuwa na vilipuzi vya kutawanyika. Matumizi ya vilipuzi hivyo yamepigwa marufuku kwa kiasi kikubwa kimataifa kwa sababu vinaweza kusambaza mabomu madogo madogo yasiyodhibitika katika maeneo makubwa na hivyo kuwa hatari zaidi kwa raia. Maadhimisho ya wiki nzima ya Pasaka ya Kiyahudi yameanza Jumatano jioni, ambayo yanaashiria kuondoka kwa Waisraeli nchini Misri na ukombozi wao kutoka utumwani. Bujumbura. Jeshi la Burundi limesema kuwa milipuko iliyotokea katika ghala la kuhifadhi risasi nchini humo imewaua watu 13 na kuwajeruhi wengine 57. Taarifa hizo zimetolewa na msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Burundi, Brigedia Gaspard Baratuza, alipozungumza na vyombo vya habari. Kulingana na Baratuza, milipuko hiyo ilitokea katika eneo la Musaga, manispaa ya Muha, jijini Bujumbura.
Les explosions occasionnées par l'incendie ont causé pas mal de dégâts tant matériels qu'humains.
Milipuko iliyosababishwa na moto huu ilisababisha uharibifu mkubwa wa mali na binadamu.
On dénombre 13 personnes tuées, sont décédées, blessées 57 personnes, dont 54 civils et 3 militaires, ainsi que des véhicules particuliers.
Watu 13 walikufa na wengine 57 walijeruhiwa, yaani raia 54 na wanajeshi watatu. Nyumba ziliharibiwa katika mitaa mbalimbali pamoja na magari ya watu binafsi. Vifaa na miundombinu ya kijeshi pia viliteketea au kuharibiwa.
Des équipements et des installations militaires brûlés ou endommagés.
Jeshi limewahakikishia wananchi wa Burundi kuwa licha ya hasara iliyopatikana, usalama nchini humo umesalia kuwa imara. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Riyadh. Mataifa kadhaa ya Kiislamu ikiwemo Saudi Arabia, Uturuki na Indonesia yamekosoa sheria ya Israel ya adhabu ya kifo dhidi ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Tamko la pamoja la kukosoa sheria hiyo limetolewa na mawaziri wa mambo ya kigeni wa Saudia, Misri, Jordan, Indonesia, Pakistan, Qatar, Uturuki na Umoja wa Falme za Kiarabu. Tamko hilo limesema sheria hiyo mpya huenda ikachochea mzozo, hasa ikizingatiwa matumizi yake ya kibaguzi dhidi ya wafungwa wa Kipalestina, na likasisitiza kwamba hatua kama hizo zinaweza kuvuruga utulivu wa kikanda. Kwa mujibu wa sheria hiyo iliyopitishwa na bunge la Israel Jumatatu jioni, Wapalestina wanaopatikana na hatia na mahakama za kijeshi kwa kufanya mashambulizi ya kusababisha vifo ambayo yanachukuliwa kama vitendo vya kigaidi watakabiliwa na adhabu kali. Na hatimaye ni Cape Canaveral. Shirika la anga la Marekani NASA limeanzisha safari mpya ya kihistoria kuelekea mwezini kwa kurusha chombo cha Artemis 2 kikiwa na wanaanga wanne. Safari hiyo ni ya kwanza ya binadamu kuzunguka mwezi ndani ya zaidi ya nusu karne tangu enzi za programu ya Apollo. Roketi kubwa ilirushwa kutoka kituo cha safari za anga cha Kennedy huku maelfu ya watu wakishuhudia tukio hilo muhimu. Kikosi hicho kinajumuisha Wamarekani watatu na Mkanada mmoja na ni safari ya kwanza yenye mchanganyiko mkubwa zaidi wa watu ikiwemo mwanamke na mtu wa rangi. Wanaanga hao watachukua siku 10 wakipita karibu na mwezi na kusafiri umbali mkubwa zaidi kuwahi kufikiwa na binadamu kabla ya kurejea duniani. NASA inasema mafanikio ya safari hii ni hatua muhimu kuelekea lengo la kurejesha binadamu mwezini katika miaka michache ijayo na hatimaye kuanzisha makazi ya kudumu. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, shukran sana Silvia Mwehozi kwa taarifa hiyo ya habari. Miongoni mwa yale tuliokuandalia mchana wa leo, rais wa Marekani Donald Trump asema vikosi vyake vya Marekani vitashambulia na kuirudisha Iran kama zama za kale. Mjadala waibuka katika bunge la Tanzania na hata nje ya bunge, baadhi ya watu wakihoji kuhusu jinsi serikali ilivyojipanga hasa kuhusiana na athari za vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Na watu 13 wamefariki na wengine 57 kujeruhiwa kufuatia mlipuko mjini Bujumbura nchini Burundi.
Unaweza kufuatilia mubashara matangazo haya kupitia mitandao yetu ya DW Kiswahili na Facebook, tafuta DW Kiswahili pamoja na tovuti yetu dw.com/Kiswahili. Lakini moja kwa moja tunaanza na habari kwamba rais wa Marekani Donald Trump amesema vikosi vya Marekani vitairudisha Iran katika zama za kale, wakati ambapo teknolojia ilikuwa ya kiwango cha chini kabisa. Amesema hayo wakati akilihutubia taifa kuhusu mwelekeo wa vita vya Iran. Jamhuri hiyo ya Kiislamu nayo imejibu na kusema itaendelea kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Marekani na Iran katika vita hivyo vilivyoingia siku yake ya 33. Niwie radhi, dhidi ya Marekani na Israel. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Rais Donald Trump amesema katika wiki 2 hadi 3 zijazo vikosi vya Marekani vitaendelea kuishambulia vikali Iran na kuirejesha katika zama hizo za kale za mawe, huku akisifu operesheni za kijeshi za Marekani dhidi ya Iran akisema malengo ya Washington yametimizwa kuliko ilivyotarajiwa.
We are systematically dismantling the regime's ability to threaten America or project power outside of their borders.
Tunatumia mkakati wa kimfumo kusambaratisha uwezo wa utawala wa kuitishia Marekani au kuonyesha nguvu zake nje ya mipaka yake.
That means eliminating Iran's navy, which is now absolutely destroyed, hurting their air force and their missile program at levels never seen before, and annihilating their defense industrial base.
Hii inamaanisha kuharibu kabisa uwezo wa jeshi la majini la Iran ambalo kwa sasa limesambaratishwa. Tumelisambaratisha pia jeshi lao la anga pamoja na mifumo yao ya kurusha makombora katika viwango ambavyo havijawahi kuonekana.
We've done all of it. Their navy is done, their air force is done, their missiles are just about used up or beaten.
Tumevunja uwezo wao wa kuendelea kuwaunga mkono mawakala wa vita na makundi ya kigaidi na pia kuwanyima nafasi ya kuwa na silaha za nyuklia.
Taken together, these actions will cripple Iran military, crush their ability to support terrorist proxies, and deny them the ability to build a nuclear bomb.
Trump hata hivyo hakusema lolote kuhusu Marekani kuzungumza na Iran kuhusu usitishwaji vita hivyo au hata kugusia muda wa mwisho walioutoa kwa Iran wa Aprili 6 wa kufungua mlango wa bahari wa Hormuz, njia muhimu inayotumika kusafirisha asilimia 20 ya gesi na mafuta ya dunia pamoja na bidhaa nyingine muhimu ikiwemo chakula. Awali rais huyo wa Marekani alikuwa ametishia kushambulia miundombinu ya mafuta na maji ya Iran iwapo eneo hilo muhimu halitofunguliwa. Katika hotuba yake, Trump pia hakuelezea namna ya kudhibiti kuyumba kwa masoko ya nishati yanayosababisha bei ya mafuta kupanda maradufu, na pia hakuzungumzia uwezekano wa kutuma majeshi ya ardhini Iran, na wala hakulitaja kabisa jumuiya ya kujihami NATO, muungano ambao ameukosoa vikali kwa kushindwa kutuma meli zao za kivita kusaidia kufungua mlango bahari wa Hormuz. Huku hayo ikiarifiwa, Iran imejibu ikisema itaendelea kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya Israel na Iran. Kamanda anayeongoza operesheni ya vita ya Khatam al-Anbiya Ibrahim Zulfikari amesema wanaamini kwamba Mungu atawapa nguvu za kuendelea kuwashambulia hadi pale watakapoaibika, umbuka, kujutia na hatimaye kusalimu amri. Haya yanajiri wakati Israel ikisema Iran imeishambulia hii leo asubuhi, huku Umoja wa Falme za Kiarabu ukisema mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa tena ikikabiliana na vitisho vya makombora na droni. Wengineko, wizara ya mambo ya nchi za nje ya China imetoa taarifa ikisema sababu ya kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz na kusababisha kupanda kwa bei ya mafuta duniani kumetokana na operesheni ya kijeshi isiyo halali nchini Iran. Beijing imetaka vita hivyo kusitishwa mara moja, hasa baada ya Trump kusema Marekani itaendeleza mashambulizi yake huko kwa wiki kadhaa zijazo. Wakati huo huo, Uingereza imesema inapanga kukusanya mataifa 35 kwa mazungumzo hii leo Alhamisi kujadili njia mbadala za kidiplomasia na kisiasa za kuifungua njia hiyo muhimu ya kusafirishia mafuta. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema waziri wake wa mambo ya nje Yvette Cooper atasimamia hilo.
Asante sana Amina Abubakar kwa ripoti hiyo. Na kama ulivyosikia katika ripoti hiyo ya Amina, rais wa Marekani Donald Trump jana alihutubia taifa lake kutoka ikulu ya White House na kuangazia maswala mengi, lakini zaidi ikiwa ni vita vyake nchini Iran. Kauli za vitisho alizozitoa ni nyingi, lakini swali ni je, kauli kama hizo zina maana gani kwa mustakabali wa vita hivyo? Je, kuna dalili za ushindi au kuendelea kwa mzozo? Kuangazia haya na mengine, nimezungumza na Daktari Harrison Mwilima, mchambuzi wa siasa za kimataifa na kidiplomasia aliyeko mjini Berlin hapa Ujerumani, ambaye kwanza ameeleza mtazamo wake kuhusu hotuba hiyo na ujumbe mkuu kwa dunia.
Nadhani ujumbe uliowasilishwa kutokana na hotuba hii ni kwamba Marekani itaendelea katika wiki 2 au 3 katika vita hii. Kwa hiyo na ametoa vitisho vikubwa akisema kwamba Iran isipoingia makubaliano inaweza ikaishambulia mpaka kuifanya yani jamii ya Iran ikarudi kama katika zama za kale. Kwa hiyo nadhani dunia ilikuwa inasubiri kwamba kuona labda ingeweza kutoa Mtazamo wa kidiplomasia kuhakikisha kwamba labda kusema kwamba ataacha vita hivyo na kuvimaliza kabisa, lakini hotuba hii imetoa mtazamo tofauti kabisa.
Lakini Harrison, katika hotuba hiyo amesema kwamba malengo ya vita yanakaribia kukamilika, lakini wakati huo huo anatoa vitisho vya vita zaidi katika wiki chache zijazo. Sasa unatafsiri vipi kauli hii, hasa ukitilia maanani kuzungumza na hali halisia katika eneo la vita?
Hali halisi ipo tofauti, kwa sababu anavyosema malengo yametimia, tunakumbuka kabisa malengo yalikuwa ni kubadilisha utawala wa Iran, akijatokea. Malengo mengine yalikuwa ni kumaliza kabisa haya makombora ya Iran, kuyabomoa kabisa. Tunaona kabisa makombora yanaendelea kuruka, lakini tunaona yote haya hayajatimia. Kwa hiyo ukiangalia mambo yalivyo on the ground, mambo ni tofauti kabisa.
Na wakati wa mahojiano na shirika moja la habari siku chache zilizopita, Harrison, Trump alisema kwamba ushindi wake katika vita hivyo vya Iran utapatikana aidha kwa makubaliano ama bila makubaliano na Iran. Sasa wewe mwenyewe unazungumziaje kauli hii, hasa ukitilia maanani kwamba Iran nayo imedumisha msimamo wake wa kutokaa kwenye meza moja na Marekani?
Nadhani Trump ni kama anaghadhabishwa, amekasirika sana, kwa sababu anaongea utafikiri yeye ndo tunasema ana kadi kwamba ya kumaliza mgogoro huu, lakini kama tunavyofahamu, mimi kwa jinsi ninavyoona ni kwamba Iran ndio yenye kadi ya kumaliza mgogoro huu.
Mm-hmm.
Kwamba tukiangalia jinsi walivyo mkakati wao wa kivita, wamefunga mlango wa Hormuz, wanapitisha tu mataifa ambayo sio marafiki wa Marekani. Nadhani Trump anavyosema kwamba anakaribia kushinda, sidhani. Hali halisi jinsi inavyoonekana ni tofauti kabisa, na jinsi mgogoro huu unavyozidi kwenda ndio Trump anazidi kuwa desperate, anazidi kukasirika zaidi, na nadhani hii kimkakati, nadhani hii itakuwa ni nzuri kwa Iran kama ikiendelea kukubali kushambuliwa, lakini mwisho wa siku dunia itafika sehemu ambayo lazima Trump inabidi aumalize mgogoro huu kidiplomasia.
Umezungumzia kuhusu kukasirika, kughadhabishwa kwa Trump, na tayari ametishia kuvunja mahusiano yake na jumuiya ya kujihamia NATO, hasa kutokana na misimamo ya baadhi ya mataifa kutotaka kujiingiza katika mzozo huo. Tuchukulie bado hiki ni kitisho, ni hasira, ama kuna uwezekano wa hilo kutokea kwamba sasa akae kando na jumuiya ya NATO?
Nadhani anatishia kwamba anaweza kuondoka katika jumuiya ya NATO. Kuna uwezekano huo pia, na pia nadhani hata ikitokea labda nchi mojawapo, kama tunavyojua kifungu namba 5 cha umoja wa NATO, cha jumuiya ya NATO ni kwamba nchi moja ikishambuliwa inakuwa kama ni nchi zote zimeshambuliwa, lakini nadhani anaweza akafikia uamuzi baadaye kwamba hata ikitokea nchi mwanachama wa NATO ikishambuliwa, anaweza Marekani kama Marekani isiingie.
Mm-hmm. Sasa Harrison, hii hotuba inaonyesha uongozi thabiti au ni ukosefu wa mwelekeo katika kushughulikia mgogoro huo Iran?
Ni ukosefu wa mwelekeo, kwa sababu watu wengi hata Wamarekani wenyewe, bei zinapanda, bei za bidhaa zinapanda, bei za mafuta zinapanda. Kwa watu wa Marekani wenyewe walikuwa wanajua kabisa labda atakuja kutoa suluhisho kwamba anarudisha vipi hizi bei chini, lakini hamna alichosema.
Ni Daktari Harrison Mwilima, huyo mchambuzi wa siasa za kimataifa na kidiplomasia aliyeko mjini Berlin hapo Ujerumani.
DW tunavuma kwa kishindo.
Halina pingamizi, tunavuma kwa kishindo. Huko nchini Tanzania, wakati vikao vya bunge la bajeti la nchi hiyo vikianza hapo jana mjini Dodoma, kwa waziri mkuu wa nchi hiyo Mwigulu Nchemba kuhutubia kuhusu mapitio na mwelekeo wa kazi za serikali na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za ofisi ya waziri mkuu na pia ofisi ya bunge kwa mwaka 2026/27. Kumeibuka mjadala bungeni na hata nje ya bunge, huku baadhi ya watu wakihoji serikali imejipanga vipi hasa kuhusiana na athari za vita vinaendelea Mashariki ya Kati. Baadhi ya wabunge wameelezea mashaka yao kwa Tanzania haiko salama, hasa kutokana na athari za vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Akiwa Dodoma, Tanzania, mwandishi wetu Diokaji Makumba anayo maelezo kamili kuhusiana na taarifa hiyo.
Suala kubwa linalohanikiza hivi sasa katika viwanja vya bunge hapa mjini Dodoma na hata katika maeneo tofauti ya Tanzania ni kwa namna gani nchi hiyo iliyoko katika ukanda wa Afrika Mashariki ilivyojiandaa katika kukabiliana na athari za vita vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran, athari ambazo zimeanza kuonekana nchini humo ikiwemo kupanda kwa bei ya nishati ya mafuta. Akizungumza bungeni hii leo wakati wa maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu wa Tanzania, mbunge Ado Shaibu kutoka jimbo la Tunduru Kaskazini kupitia chama Cha ACT Wazalendo amesema kuwa vita hivyo vina matokeo makubwa ikiwemo athari hasi kwenye biashara ya kimataifa, sekta ya bima, sekta ya uagizaji wa bidhaa muhimu na kusema kuwa Tanzania haiko salama.
Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba vita hii ina matokeo makubwa sana yenye athari hasi. Hii maana yake ni kwamba Tanzania haiko salama. Swali kwa Waziri Mkuu, nataka kujua ni kwa namna gani serikali imefanya tathmini juu ya athari ya vita hivi kwa mipango ya kiuchumi ambayo tunaendelea nayo na mingine tutayoipanga hivi sasa na hatua ambazo imejipanga kuzichukua.
Akijibu swali hilo, Waziri Mkuu wa Tanzania Mwigulu Nchemba amesema kuwa ni kweli kuwa vita hivyo vya Mashariki ya Kati na vile vya Urusi na Ukraini ni tatizo kwa dunia nzima ikiwemo Tanzania, na kwamba serikali imekwisha kufanya tathmini ya awali kuhusiana na athari za vita hivyo.
Serikali imekwisha kufanya tathmini ya awali kupitia sectors mbalimbali, ndio maana tumeweza kupata maoteo kwamba kutakuwepo na mabadiliko ya bei katika baadhi ya shughuli zetu za kiuchumi, ikiwemo la awali kabisa ambalo limeshajitokeza la kupanda kwa mafuta.
Mjadala wa athari za vita hivyo umevuka nje ya bunge hadi kwa wananchi wa kawaida pamoja na wanasiasa. Baadhi ya wanasiasa wanahoji ni kwa nini bei ya nishati ya mafuta ipande kwa kasi na kwa kiwango kikubwa. John Heche ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Hawa walioko madarakani wamefanya nini? Wao ndio wametufikisha kwenye hiyo crisis. La pili, inakuwaje mafuta yapande kwa ghafla kiasi hicho? Kama una serikali ambayo ni responsible, kwenye lita moja ya mafuta tuna tozo na kodi mbalimbali 16. Kuna evaporation fee, kuna demurrage fee ambazo zinagharimu karibia shilingi 1,000 na kitu. Kwa mimi I would expect kama serikali inawasikiliza wananchi iondoe hizo tozo zake kwa muda.
Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Shukran sana Deo Kaji Makomba kwa ripoti hiyo. Na jeshi la Burundi limesema watu 13 wamefariki na wengine 57 wamejeruhiwa kufuatia mlipuko mkubwa uliosababishwa na moto katika kambi ya kijeshi kusini mwa mji mkuu Bujumbura. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Taarifa hiyo imetolewa jana jioni na msemaji wa jeshi la Burundi, Jenerali Gaspard Baratuza, aliyethibitisha taarifa za awali kuwa moto huo uliozuka kuanzia saa 1 usiku wa Jumanne katika ghala la kuhifadhia vifaa vya kijeshi ulitokana na hitilafu za umeme na hivyo kusababisha milipuko kadhaa ya risasi na mabomu. Jenerali Baratuza amesisitiza kuwa hakukuwa na shambulio lolote dhidi ya kambi hiyo. Tukio hilo lilitokea katika eneo la Musaga kusini mwa jiji la Bujumbura, ambapo wakazi walikimbia kwa hofu, huku milipuko ikisikika kwa umbali mkubwa na maafa yakishuhudiwa pia katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Msemaji huyo wa jeshi la Burundi ametoa idadi ya awali ya waliofariki na kujeruhiwa kutokana na mkasa huo.
Les explosions occasionnées par l'incendie ont causé dommages matériels.
Milipuko kutokana na moto huo ilisababisha maafa na uharibifu mkubwa wa vifaa.
On dénombre 13 personnes civils, civils, blessés, personnes, dont 54 civils et 3 militaires, des maisons endommagées dans différents quartiers, ainsi que des véhicules des particuliers, des équipements et des installations militaires brûlés ou endommagés.
Raia 13 wamefariki, watu 57 wamejeruhiwa, wakiwemo raia 54 na wanajeshi watatu. Nyumba kadhaa ziliharibiwa katika vitongoji mbalimbali pamoja na magari ya watu binafsi. Pia vifaa vya kijeshi viliteketea kwa moto na kuharibiwa.
Moto huo pia ulisababisha kukatika kwa umeme katika kambi hiyo inayofahamika kama Baz na vitongoji vyake, ambapo wakazi wa maeneo ya Gasekebuye, Kanyosha, Kinindo na kwengineko walitakiwa kutokuwa na hofu. Hali ya utulivu imerejea mjini Bujumbura baada ya taharuki kufuatia milipuko hiyo, huku mamlaka zikielezea kuwa watoto waliokimbia wakiwa peke yao wakati wa tukio hilo sasa wapo katika parokia ya kanisa Katoliki ya Buhonga wakisubiri kukutanishwa tena na familia zao. Idrisa Mbazumutima ni mkazi na mjasiriamali mjini Bujumbura.
Msemaji huyo jeshi, nchi ya Burundi imejizatiti na mifumo yake ya ulinzi bado ipo imara ili kuhakikisha amani na usalama wa nchi hiyo ya Afrika Mashariki.
Asante sana Bakari Ubena kwa maelezo hayo. Na shirika la anga la Marekani NASA limeandika historia mpya baada ya kutuma chombo chenye wanaanga kuelekea mwezini kwa mara ya kwanza katika zaidi ya nusu karne, safari ambayo sasa inalenga kuweka msingi wa uwepo wa kudumu wa binadamu nje ya dunia. Lilian Mtono na taarifa hii kwa kina.
Safari hiyo imeanza rasmi kupitia misheni ya Artemis 2 iliyozinduliwa kutoka kituo cha safari za anga cha Kennedy nchini Marekani. Roketi kubwa ya SLS imebeba wanaanga wanne wakiwemo Wamarekani watatu na Mkanada mmoja katika safari ya siku 10 ya kuzunguka mwezi na kurejea duniani. Uzinduzi huo umeambatana na mlio mkubwa na mwanga mkali angani, huku maelfu ya watu wakishuhudia tukio hilo lililochukuliwa kama hatua kubwa zaidi ya safari za anga katika kizazi hiki. Hii ni mara ya kwanza kwa binadamu kusafiri karibu na mwezi tangu miaka ya 1970 na inalenga kupima uwezo wa chombo cha Orion pamoja na mifumo yake ya usalama. Wanaanga hao wanatarajiwa kusafiri umbali mkubwa zaidi kuwahi kufikiwa na binadamu, wakivuka hata rekodi zilizowekwa na misheni za zamani za Apollo. Msimamizi wa NASA Jared Isaacman amesema uzinduzi huo unaashiria mwanzo wa enzi mpya ya safari za anga.
So after a brief 54-year intermission,
Baada ya mapumziko ya takriban miaka 54, NASA imerejea tena katika jukumu la kuwapeleka wanaanga mwezini. Tumefikia hatua hii kupitia juhudi endelevu, dhamira ya kitaifa na kazi ya maelfu ya watu ndani ya shirika, washirika wa sekta binafsi na washirika wetu wa kimataifa.
and our international allies.
Katika misheni hiyo wanaanga wanapitia majaribio mbalimbali ikiwemo kuendesha chombo kwa mikono, kupima mifumo ya mawasiliano na kufanya tathmini ya usalama wa safari ndefu angani. Hata hivyo, safari hiyo pia ina changamoto, kwani ni mara ya kwanza kwa chombo hicho kubeba binadamu katika safari ya umbali mrefu kiasi hicho. Rais wa Marekani Donald Trump ameipongeza NASA na wanaanga hao kwa mafanikio hayo.
It will be traveling further than any has ever flown and will very substantially cross the moon, go around it, and come back home from a distance that has never been done before.
Ni safari ya kipekee itakayowapeleka mbali zaidi kuliko zote zilizowahi kufanywa, kuzunguka mwezi na kurejea duniani. Wako njiani na Mungu awabariki.
They are on the way.
Hawa ni watu majasiri.
God bless them. These are brave people.
Lakini pamoja na mafanikio hayo, ushindani wa kimataifa unaendelea kuongezeka huku China nayo ikipanga kuwapeleka wanaanga wake mwezini katika miaka ijayo. Katika mazingira hayo, shirika la safari za anga la Ulaya ESA limesema linalazimika kujadiliana upya na NASA kuhusu nafasi ya wanaanga wa Ulaya katika misheni zijazo. Hii ni baada ya Marekani kusitisha mpango wa kituo cha anga cha Gateway uliokuwa sehemu ya ushirikiano wa kimataifa. Kwa uzinduzi wa Artemis 2, dunia inaingia katika enzi mpya ya safari za anga ambapo mataifa makubwa yanashindana si tu kufika mwezini bali pia kujenga maisha ya kudumu huko. Na safari ya Artemis 2 inaonekana kuwa hatua ya kwanza kuelekea ndoto hiyo kubwa ya binadamu.
Zikiwa zimekatika dakika 25 baada ya saa 6 hapo Ujerumani. Upande wa pili wa studio anaungana na Jacob Safari. Safari alikuwa na kazi leo kuangalia mitandao inasemaje. Karibu.
Asante Tatu. Kuna mengi yanayovuma kwenye mitandao Tatu, lakini kuna mwanamke mmoja kutoka Ufaransa anayezungumziwa sana mitandaoni na ni jambo ambalo linavuma kwelikweli hapa Ulaya. Huyu mwanamke anaitwa Sandra Ram na ana umri wa miaka 44. Kwa kipindi cha kama miaka 6 iliyopita, Sandra amekuwa katika mapenzi na treni.
Ate?
Amekuwa katika mapenzi na treni. Kule kwetu tunasema hapana, treni,
Mtu anaitwa treni ama treni, chombo treni.
chombo cha treni. Kule kwetu tunasema kwamba amejigonga na treni. Waingereza wanasema amekuwa na crush na treni.
Ewe,
Yaani vile wewe unavyoweza kumpenda mwanamume fulani, mimi nimpende mwanamke fulani, hivyo ndivyo yeye alivyoipenda treni.
Aha. Ewa.
Kwa hiyo ni kisa ambacho kwa kweli kimeripotiwa na gazeti la hapa Ujerumani la Bild, na Sandra amekuwa katika mapenzi na treni hii, na sasa baada ya miaka 6 ameona hawezi tena kuvumilia. Yani mapenzi yamezidi, kwa hiyo ameamua kufunga ndoa na treni.
Mtende polepole, unanichanganya kidogo. Unapenda treni, chombo cha usafiri.
Chombo cha usafiri.
Kiasi kwamba unataka kufunga ndoa ama ndo ashafunga ndoa?
Amefunga kwa miaka 6, amekuwa akiipenda kwelikweli hii treni.
Sasa unapendaje kitu ambacho kina hisia?
Sasa ndio hivyo, yeye ameipenda na sasa hivi amefunga nayo ndoa.
Ewe, hii dunia inaenda kasi sana.
Mm-hmm. Sasa Ujerumani hapa na Ulaya zima ni kisa ambacho ni gumzo kubwa na maoni ni mengi sana kuhusiana na hilo.
Ningekuwa na maswali mengi lakini hebu tusikize wengine kwa sababu nataka kujua mambo mengi.
Maswali ni mengi
Ameolewa na treni, sasa anaimiliki yeye, ameolewa na treni anaishi nayo vipi?
hayo unayojiuliza wengi pia wanajiuliza. Na Tania Brown anasema kisha kuna watu hapa mtandaoni watasema kwamba hilo ni jambo sahihi na la kawaida.
Wanasemaje?
Kwa kweli huyu mwanamke anahitaji daktari wa akili amchunguze vizuri na ampe usaidizi wa kiakili, maana anaugua.
Uwe, tuachie hapo kwa sasa, tusikilize na mfuatiliaji wetu ana lipi la kutueleza. Na nikiangalia ukurasa wetu wa Facebook na Instagram, Mwita Samuel anasema hongereni sana shirika la NASA, hii ni hatua kubwa ya kisayansi kwa mwanadamu katika kuelekea kutafuta maisha kwenye hilo ama huu mwezi. Hata hivyo tuna mashaka. Lamek Mkuu.